Tofautiana na maana ya kitendo chake, yaani kitendo na jina vikaleta maana tofauti. Kitendo na akili ni kwamba Mungu alipiga muhuri, alafu jina anasema sio muhuri, ni mwisho. Swali nikamuuliza, je, kuna chombo chochote kinachoitwa mwisho? Anasema mwisho pia ni jina. Chombo ismul ala, sio swala la jina. Jina la chombo, kuna chombo chochote kinaitwa nani? Kwamba mwisho, lakini ule muhuri rubber stamp ile ni chombo. Alafu katika hili swala la, alafu alisema kwamba Isa hatorudi akiwa mtume. Na mtolea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inapatikana ndani ya Muslim, babu dhikri Dajjal wa yuqalu nabiyullahi Isa wa ashabi. Mtume anasema na nabii wa Mwenyezi Mungu Isa pamoja na masahaba zake watazungukwa na maadui. Kisha nabii wa Mwenyezi Mungu Isa na masahaba zake watamwelekea Mungu. Hii ni hadithi ya Mtume iliyomo ndani ya Sahihi Muslim. Mtume mara nne amemsema Isa atakayekuja kuwa atakuwa ni nabii. Shekhe wetu anataka kufikisha watu aseme eti Isa atakapokuja atakuwa nabii, ili tu apate ushindi. Ushindi ambao nimemwomba aya moja tu athibitishe kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamna. Anasema mimi sijathibitisha, nimetoa aya imma yatiyannakum rusulun minkum, bila shaka atakufikieni mitume kutoka miongoni mwenu, akaubabagua. Nimemtolea aya ambapo Mwenyezi Mungu anasema katika kupambanua waaminio wema na waovu, akachagua mtume, akuigusa hiyo makana Allahu liyadhara almu'minina ala. Yeah. Sasa Isa, Mwenyezi Mungu anasema kwamba Isa kwamba nimemtolea aya Mwenyezi Mungu, makana Allahu liyadhara almu'minina, Mwenyezi Mungu si mwenye kuacha waaminio katika hali mlionayo, mpaka amepambanua waovu kati ya wema. Wama kana Allahu liyutliakum ala al-ghaib, na Mwenyezi Mungu si mwenye kufunuliani mambo ya ghaib, walakin Allah yajtabi min rusuli man yasha, lakini Mwenyezi Mungu atamchagua katika mtume wake amtakaye. Haya, ile sura An-Nur aya 56, Mwenyezi Mungu ameshika ahadi kwa manabii, kwa waaminio. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu ameahidi wale walioamini kati yenu. Ni nani? Ni sisi waaminio. Ahadi inasemaje? Sasa nisikilize, patakuja atasema hujajibu swali. La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qabl. Sisi waaminio tunaahidiwa kwamba Mwenyezi Mungu atatufanya makhalifa kama alivyofanya makhalifa wale wa kabla. Swali linakuja, Mungu avunje ahadi yake. Kama hapo kabla walipatikana makhalifa wakawa na daraja la unabii, basi na sisi ile ahadi ni kwamba lazima wapatikane makhalifa miongoni mwetu wenye daraja la unabii. Ndio maana kumwambia neema unabii ipo. Hii aya inaendeleza, Mungu ndio ameahidi. Mungu anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu ameahidi walioamini kati yenu, la yastakhlifannahum fil ardh, nenda kwenye ahadi, nitawafanya hao waaminio makhalifa katika ardhi. Ili kupoteza anasema eti viongozi, khalifa ni yastakhlifannahum, nitawafanya makhalifa, nitawafanya makhalifa katika ardhi kama nilivyofanya makhalifa wale kabla. Daud ameitwa ni khalifa. Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Daud alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukhalifa unaendelea kama unapatikana kwa manabii pia utapatikana.
Haya, muda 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 muda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapo nitaweka vizuri kidogo ili mtuelewe.
Ndio.
Jana watu walijua kwamba Isa, kwa itikadi yenu kusema Isa kapaa mbinguni, alafu shekhe wangu katamka Isa atakuja na maswahaba wake. Kwa hiyo hapo mngepata jibu ya kuumia kichwa kwamba Isa ni upi aliyopaa na Isa ni upi ambaye anaambia atakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Isa Rasulullah atakuja na atakuja na maswahaba wake. Yule aliyopaa kule ni Isa mwana wa Maryam ambaye alishakuja kipindi cha wana Israeli. Kwa hiyo hapo tofauti Isa Rasulullah, na kuna aya ndani kunasema anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna mfano huo watu huupigia kelele. Kwa hiyo mwana wa Maryam kwa namna mfano ndio Isa Rasulullah. Isa mwana wa Maryam alishafariki. Salamu alaykum.
Haya, hiyo hoja ya Isa ni hoja nyingine. Hapa tunachojadili ni muhuri. Sisi tunakwenda kujadili juu ya muhuri. Sasa swala la Isa hilo naye litakuwa na muda wake. Hapa tunachojadili hata manabii ndicho kitu ambacho tunajadili. Unaona eh? Kwa hiyo kama nafikiri Alkabiri Hamza, nafasi yako.
Ili kama umeridhika na hayo majibu, kama una cha kuongezea unaongezea dakika 3.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wajua, watu wanapokaa wengi, basi ni kwamba wasomi ni wengi kuliko sisi tunazungumza. Hili kwanza lazima lieleweke kwamba sisi tumeteuliwa kwa mujibu wa tafsiri tulionayo sisi na ambayo tuna ushahidi nayo kupitia wanazuoni mbalimbali, na kwa vile vipimo tulivyovishikilia, maana yake tumebakia kwamba khatam ya pale ni mwisho. Na nimetoa mfano mpaka neno hili linaazimwa kwenye Kiswahili, linaazimwa kumaanisha kitu mwisho, lakini wewe hapo hapo umerudi pia kuonesha kwamba katika dhana yako ya kuendelea unabii ukaishikilia 24:55 24:55 kama nilivyoeleza kwamba nilivyokuuliza swali kwamba hawa wa'ada Allahu alladhina amanu wamemwamini nani? Kwa sababu hawawezi kupewa nafasi ya amanu wakati hakuna anayeaminika. Wamemwamini nani? Ambao hawa waumini sasa Mungu amewaahidi wao miongoni mwao. Tena umesema vizuri, minkum, miongoni mwenu nyie mliomwamini huyo utamtaja ukija. Kwa watu hawa ndio nimeonyesha ushahidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wale walioamini ambao kwamba wanakuwa Waislamu sahihi kwenye dini yao, Mtume akasema ni warithi wa manabii. Mtume ameacha warithi wake ni wale waumini wake wenye elimu. Wewe unasema anakuja mtume baada ya Yesu, ya Nabii Muhammad. Tumuelewe nani kati ya wewe na Muhammad? Mkweli nani? Swali hilo.
Mwache, mwache, mwache.
Haya, Mwenyezi Mungu katika aya hiyo umesema, anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu amewaahidi walioamini kati yenu.
Mwache, mwache, mwache.
Minkum ni nani? Sisi Waislamu tumemwamini nani? Tumemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nini anachotuahidi? La yastakhlifannahum fil ardh, hawa waliomwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu atawafanya makhalifa katika ardhi. Akuishia hapo, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyofanya makhalifa wale wa kabla yao. Sasa tutizame sisi tutafanya makhalifa namna gani kama walivyofanya makhalifa hapo kabla. Je, hapo kabla walipatikana makhalifa ambao walikuwa na daraja la unabii? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema atakufanya vile vile. Wewe unasema hakuna nabii yeyote atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu anatuambia atakufanya makhalifa kama alivyofanya makhalifa wale wa kabla, na hao makhalifa wa kabla walikuwa makhalifa wenye daraja la unabii. Nimekupa aya sura Sad aya 7, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, ewe Daudi nimekufanya wewe khalifa katika ardhi. Sasa kama walipatikana makhalifa, Mungu anasema atakufanya makhalifa kama alivyofanya makhalifa wale wa kabla. Kama hapo kabla walipatikana makhalifa waliokuwa na daraja la unabii, wewe nani useme kinyume na Mwenyezi Mungu, umfanye Mungu avunje ahadi yake? Anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, mtatokea watu wenye kuwafundisha mambo mema na kukataza maovu na kadhalika. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Talzam jamaata almuslimina wa imamahum, alisema wakati huo kutapatikana makundi 73, 72 yote motoni isipokuwa kundi moja. Hudhaifa bin Yamani akamuuliza, ni lipi hilo, unanishauri nini wakati huo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, talzam jamaata almuslimina wa imamahum, wakati huo uende ukashikamane na jumuiya ya Waislamu itakayokuwa na imamu wao, na katika riwaya nyingine itakayokuwa na khalifa. Na akasema wachane na hizi firka firka zote, hata kama itakubidi ukimbilie maporini ule mizizi ya miti, ni bora kwenye hivyo, achana na firka firka, sio mimi leo hivi. Nenda kashikamane na jumuiya ya Waislamu itakayokuwa na khalifa, imamu mmoja. Mtume alisema hayo. Leo katika madhehebu yote ya Kiislamu ni jumuiya ya Islamu Ahmadiyya peke yetu ndio tunao nidhamu hii ya ukhalifa, tunaongozwa na ukhalifa tangu mwaka 1908 alipofariki Hadhrat Ahmad alayhi salam, wameendelea kuchaguliwa khalifa mpaka leo tunaye khalifa watano. Hakuna dhehebu lolote. Kila siku wanapokumbushwa huko na Wayahudi, wanapokumbushwa sio na nani kina Bush, wanasema jamani, Waislamu tunapata madhila
Wanadamu katika ule Uislamu wa kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu wenye upendo, sio Uislamu wa kuchinjana chinjana hovyo, Uislamu wa kukembekiana, Uislamu wa kutakfiana. Hapana, Uislamu uliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uislamu wa upendo, Uislamu wa kuwapenda kila mtu. Huu ndio Uislamu unaofundishwa na Jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya, na ni jumuiya pekee ambayo ina khalifa, inaongozwa na khalifa, na Mwenyezi Mungu ameshasema wale wenye imani ya kweli na vitendo vya kweli atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyofanya makhalifa walio kabla yao. Leo Jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya pekee ndio ina khalifa, wengine wote hawana khalifa. Je, bado unasubiri kitu gani? Mwenyezi Mungu tutakuletea neema hiyo, na takiwa sote huko katika madhehebu yote tuungane na jumuiya hii. Ni agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talzam jamaat almuslimina wa imamahum, na shikamane na jumuiya ya Islamu itakayokuwa na imamu mmoja. Leo jumuiya ya Kiislamu yenye ukhalifa ni hii pekee, jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Kwa tumekuja kupeni ujumbe kwamba Mwenyezi Mungu ameshaitimiza, ameshaileta ile jumuiya ambayo nyinyi na sisi wanadamu wote walikuwa wanaisubiri. Jumuiya ya Uislamu Ahmadiyya imekuja kuongoza katika dini ile iliyofundishwa na manabii wote wa Mwenyezi Mungu, akiwemo Muhammad, Isa bin Maryam, Musa. Hawa wote walikuja kufundisha nini? Walikuja kufundisha amani, kufundisha upendo, kufundisha uchamungu, watu kufa ndani ya Mwenyezi Mungu.
Nafikiri ujumbe umefika. Kinachofuata ni nini? Maswali manne. Tulipatana maswali mangapi mangapi? Manne manne.
Kulingana na muda
Naam.
nyinyi mmeulize sasa hapa swali la itakuwa la pili, na sisi tutauliza swali la pili.
Naam.
Nafikiria kwamba wakati anaulizwa haya maswali muda utakuwa umekamilika kwa ajili ya kupata ibada ya swala ya magharibi. Kwa hiyo inshallah nafasi ni ya kwenu katika kuuliza swali la pili.
Sawa sawa. Inshallah.
Asalamu alaykum. Shekhe wangu, na hao watu wamekuja wanataka wajue, je, utume umefungwa hauendelei baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Qur'ani inasema nini? Mbona unang'ang'ania tu khatamun nabiyin wakati umeshachambuliwa kwamba khatam maana yake ni muhuri, ikiwa na alifu ni ismul ala, ikiwa haina alifu ni fi'il, kitendo. Je, Mungu hakuonyesha tendo wote, ubaki na aya hiyo moja tu kwamba khatamu hiyo. Mungu anakueleza imma yatiyannakum rusulun minkum, bila shaka takukieni mitume kutoka miongoni mwenu. Mungu anasema katika sura Al-Imran aya 180 katika kupambanua Waislamu wema na waovu, yajtabi min rusulihi man yashau, akachagua katika mitume wake amtakaye. Bado hiyo igusi unang'ang'ania tu khatamun nabii manake. Kama kweli khatamun nabii manake ni hiyo, swali liliulizwa, Isa bin Maryam atakapokuja khatam itakuwa na maana gani? Kama itakuwa na maana ya mwisho, basi Isa ndio atakakuwa khatamun nabii. Tumetolea kwa hadithi sahih ndani ya Muslim, babu dhikri Dajjal, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Isa atakapokuja atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na atakuwa na masahaba. Kama kweli khatam ni mwisho, hebu tuonyeshe aya moja ambayo Mwenyezi Mungu anaunga mkono. Anasema walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani min kulli mathal, hakika tumeieleza Qur'ani kwa mithali mbalimbali. Wewe jambo la umuhimu kama hili kwamba watakutoa mtume wa uongo, alafu Mungu asiweke aya nyingine ya kufafanua kinyume chake katika kuendelea utume, anaweka aya kibao. Sura An-Nur 56.
Muda umeisha, hata kama hujauliza swali tuna
Nimeuliza swali, aonyeshe aya moja tu ambayo inathibitisha kwamba hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na swali lingine nimemuuliza Isa atakapokuja kata itakuwa na usipotoshwe kwenye kiti.
haya, umeeleweka. Swali bado limebaki pale pale. Waislamu takbir, takbir. Wallahi Waislamu, naonaje mambo yanavyokwenda vizuri? Mambo yanakwenda vizuri, na mimi nafikiria kwa sababu sisi wote ni Waswahili na lugha yetu ni Kiswahili, naona ila sasa katika kupanuana akili, kwa sababu hapa tuko kwenye kupanuana akili, lakini haya maneno mbona kwa Kiswahili yako wazi?
Kwa sababu leo wewe hata kama unakwenda kwenye ofisi fulani kuomba kitu, ili kile kitu utekelezewe, alafu kiwe kimekamilika, wanakugongea nini? Ikigongwa muhuri kimekamilika, hakijakamilika. Kwa hiyo kwa kuwa Muhammad ni muhuri, ile aya na tafsiri kwamba ni muhuri. Kwa hiyo kama ni muhuri, maana yake nini? Mwisho inaendelea. Sasa tatizo liko wapi jamani? Ha? Matatizo yako wapi? Yaani lugha yenyewe ya kwetu hii ya Kiswahili bado tunakwenda tunazunguka. Fomu zako ukizipeleka mahali wakigonga muhuri, maana umemaliza shughuli.
Muda mwenyekiti.